Dakika chache tuombe pamoja usiku wa leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mungu, tunakushukuru kwa jioni ya leo, usiku huu, majira haya. Asante Bwana wa kutupa neema na kibali hichi. Tuko mbele zako e Mfalme, watoto wako. Mungu, tunaomba rehema, utusamee e Bwana tulipojikwaa. Mungu, naomba utusamee, ututakase, utusafishe kwa damu yako Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa rehema zako na upendo wako na ukuu wako na fadhili zako. Niko mbele zako wakati huu Bwana, niko pamoja na mtoto wako huyu ananitazama. Mungu, ninaomba kwa ajili ya usiku wa leo. Tazama mfalme, tazama anahitaji mahitaji mengi e Bwana. Ameongea na watu wengi, amejieleza kwa watu, lakini imeshindikana kabisa. Lakini kwako Mungu ndiko kwenye majibu yake. Mungu, ninaomba neema yako usiku wa leo ikamtembelee katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninaomba usiku wake ukawe usiku mzuri, usiku wenye baraka, usiku wa utulivu. Baba, akalale kama mtoto mdogo, lakini Bwana naomba mkono wako, naomba ukae pamoja na yeye katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. E Mfalme, naomba fanya jambo jipya kwa usiku wa leo. E Bwana, naomba umsaidie, ukutane na haja mioyo yake. Bwana, naomba ukamuongoze katika safari. Mungu, naomba ukamsaidie katika maono. Bwana Yesu, naomba ukamwezeshe njiani anapotembea. E Mfalme Mungu, naomba ukampe neema na kibali cha kusonga katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yuko mtu mwingine usiku wa majira haya Bwana, yupo katika msongo wa mawazo. Wewe Mungu uliyesema utamshauri, basi Mungu naomba ukamtembelee, mshauri e Bwana, maana akili yake imefika mwisho na ufahamu wake umekoma, lakini anahitaji msaada kutoka kwako. Baba, naomba msaidie. Mungu, naomba mshauri. Umesema ya kwamba wewe ndiye Mungu unayemfundisha apate faida. Fundisha mfanyabiashara huyu Yesu, fundishe jinsi ya kupata faida. Mungu, naomba mfanikishe kwa jina la Yesu. Mwingine Bwana amesongwa na mawazo kwa ajili ya madeni yaliyomkamata. E Mungu, naomba umpe neema ya kulipa hizo deni. Naomba umfanikishe ufahamu wake, inua akili yake e Bwana, aweze kupata mpenyo wa kulipa madeni. Fungua ufahamu wa kufanya biashara, fungua ufahamu wa kufanya kitu cha kulipa hayo madeni katika jina la Yesu Kristo. Tazama hata wakati huu kuna mtu mwingine anawaza mabaya katika kitanda chake. Mungu, ninaomba ukamsaidie mfalme akaweze kutoka kwenye mawazo mabaya ili awaze mawazo yaliyo mema. Mungu wa majeshi. Yuko mwingine wakati huu Bwana anakata tamaa kwa ajili ya mambo yaliyomsonga, lakini wewe ni Mungu unayeinua watu, unayewabariki, ni Mungu unayeponya mioyo, ni Mungu unayesikia vilio, ni Mungu unayeokoa watu waliochoka. Ninasi neema yako mfalme, inua mioyo ya watu hawa Bwana ambao wamechoka wakati wameinama mfalme, mioyo yao inavuja damu, wengine mahusiano Yesu amevunjika, wengine ndoa. Baba uliye hai, Mungu wa vitu vyote, unaweza kufanya jambo lolote, fanya jambo kwa ajili ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Mwingine ni mdhaifu wakati huu, Bwana anasema Mungu, bila neema yako Mungu siwezi. Wewe ni Mungu unayeponya. Ninasihi Bwana, tuma neno lako lenye kuponya likafanye kituo katika nyumba hiyo, likafanye kituo kwenye mahospitali, likafanye kituo kila mahali. Bwana, kitanda alicholalia, wewe ni Mungu unaweza kutibua ile birika Bwana, uzima ukaingia kwenye hicho kitanda. Bwana, achilia operation ya uzima kwa jina la Yesu. Wakati huu wako wengine wanajifungua, Mungu unayeweza kuzalisha, achilia neema ya uzao kwao katika jina la Yesu Kristo. Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu, Mungu ninaomba neema yako ikawatembelea watoto wako, watie nguvu Bwana, wasaidie kwa jina la Yesu. Yuko mtu mwingine wakati wanashindwa kulala kwa ajili anaogopa ndoto mbaya, ninakupinga wewe adui, ninakuondoa ewe lango unaotumika, ewe lango la ndoto uliyeibiwa, ewe lango la ndoto unayoingiza taarifa mbaya, ninakupinga kwa jina la Yesu. Toka, achia lango hilo, toka kwenye anga la mama huyu au baba huyu, toka kwa jina la Yesu Kristo. Wewe unayeota ndoto alafu unasahau, ewe roho ya kuzimu unayeiba, ninakuondoa kwa jina la Yesu Kristo. Mungu uliye hai, naomba atamia watoto wako Bwana, ukawafunike na kuwalinda kwa damu yako takatifu. Achilia neema yako Bwana ikawazingire, watamie kwa uweza wako na kwa nguvu zako katika jina la Yesu Kristo. Mungu, achilia maono na mipango ambao wanawaza watoto wako, e Mfalme, naomba Ukawafanikishe Bwana, naomba ukawawezeshe kwa jina la Yesu. Naomba neema yako Bwana ikawafanikishe, haki ya mioyo yao Bwana ikatimie. Wewe ni Mungu unayetimiza maono, wewe ni Mungu unayetunza maagano Bwana, kama ulivyoagana nao, naomba ukatimize maagano yako kwao katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Neema yako Kristo ikawasaidie, mkono wako Bwana ukawawezeshe, nguvu zako Mungu zitembee nao. Ninawafunika usiku wa leo, wakalale kama watoto wachanga, usiku ukawe mzuri kwa jina la Yesu. Ninawatamia nyumba yao, ninawatamia mifugo yao, ninawatamia maono na mipango, naatamia e Bwana, na waatamia kwa damu ya Yesu kila roho zote za uharibifu, roho za magonjwa, roho ya taarifa mbaya ninafunga na kuharibu kwa jina la Yesu. Kila roho za wizi kwenye biashara zao, kwenye ofisi zao, Mungu naatamia kila mahali. E Bwana, huyu mtu anayenitazama na kunisikiliza, Mungu ninaombea mipango yake Bwana, naomba yakatimie kwa jina la Yesu. Baba, nafunika vitu vyake, nafunika ndoa yake, nafunika watoto wake, nafunika nyumba yake, nafunika eneo lake, nafunika anga lake Bwana, likalindwa kwa jina la Yesu Kristo. Mungu mwatamie kwa uwezo na kwa nguvu zako. Mungu atamia watoto wako, walinde e Bwana, wafunike Mfalme katika jina la Yesu. Yuko mtu mwingine anatamani usiku wa manane kuamka ili kuomba, ili kusogea mbele zako, lakini anashindwa. Baba, ninakusihi mpe nguvu na uwezo, mfanikishe kwa jina la Yesu. Hiyo roho inayomzuia, ewe roho ya uchovu, ewe roho ya usingizi, ninakupinga kwa jina la Yesu Kristo. Achia lango hilo, achia anga la maombi, achia kwa jina la Yesu. Mwachie mtu huyo, mwachie kwa jina la Yesu. Acha toka kwa moto, ninakupinga katika ulimwengu wa roho, ninakuondoa katika ulimwengu wa mwili kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akupe neema, Mungu akusaidie uweze kuamka usiku, uweze kuomba, upate muda na Mungu. Bwana akupe neema hiyo ya kuingia kwenye maombi, ya kukaa kwenye maombi katika jina la Yesu. Mwingine mfalme anatamani kuomba, lakini anachukua muda mfupi sana, Bwana amechoka. Roho Mtakatifu nakusihi, achilia neema yako kwake mfalme, msaidie e Bwana pale anapopiga magoti, Mungu nguvu zako zikashuke kama maji. Roho Mtakatifu mtumie, Roho Mtakatifu mhudumie, Roho Mtakatifu mguse, achilia neema yako ndani yake Bwana. Roho wako ndo akamfundisha jinsi ya kuomba Bwana. Inua imani hiyo iliyoinama na kutetemeka, imani iliyochoka Bwana, imarishe tena upya katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Mungu, ninaomba mkono wako uwe pamoja nao, usiku wako ukawe mbarikiwa kwa jina la Yesu, na Bwana aliye hai akutunza na kupe afya njema. Amen. Majina yangu naitwa Elizabeth Godwin Ndelwa, niliyekuwa pamoja naye katika maombi ya usiku wa leo. Mungu wa mbinguni akubariki, nikutakie wakati mwema. Amen.